Uhalisia ni kwamba kuna nadharia fulani inatembea mtaani kwamba content creators wanapiga hela sana. Ni story nzuri sana na ina motivate watu wengi kuingia kwenye content creating, lakini uhalisia ni upi? Uhalisia ni kwamba kipato kinachopatikana huku si toshelevu kama ilivyo nadharia huku nje, lakini ni kipato ambacho kinaweza kutengenezewa mifumo kikawa toshelevu, na ndio maana tuko hapa. Tupo hapa kujadili mifumo ambayo itafanya hichi kipato kiwe toshelevu ili tuweze kufanya uwekezaji nje ya content creating. Namba moja, nini kifanyike? Mimi naamini watu wengi sana tunaamini hii mikopo na masuluhisho yote ambayo tunayawaza haya ni vyema, kama mimi ninavyowaza ni vyema, ni mazuri sana, lakini ukweli ni kwamba kwa kipato, by experience, kwa kipato ambacho hawa content creators wanapata, especially wanaoanza in the mid, walio na mwaka miaka 2, ukiwakopesha you are killing them. I'm being honest. You are killing them kwa sababu hawatoweza kurudisha hiyo mikopo. Huo ndio uhalisia, kwa sababu hata mifumo yao ya kuendeleza kidogo wanachokipata hairuhusu wao kurudisha mkopo. Namba moja. Namba mbili, mimi naamini content creators hapa tunaodili nao hatudili na mtu mmoja. Hili ni swala la kiserikali kusolve tatizo la ajira kwa vijana. Kama ni swala la serikali kusolve tatizo la ajira kwa vijana, kusiwe tu na mikopo. Mikopo well and good, but mi mikopo ingekuwa ni option ya pili, grants zingekuwa ni option ya kwanza. Nitasema kwa nini? Kwa sababu grants zinaruhusu wewe kuapply ambaye uko eligible kupewa hizo grants, kwamba jamani, unastahili kupewa grants kwa sababu tumeangalia katika mchakato wako create content kuna ajira 1, 2, 3, 4, 5 zinapatikana. Sasa wewe tukikupa hizi grants, hatukupi kama mkopo, tunakuwezesha ili ukue zaidi, ajira 1, 2, 3, 4, 5 ziweze kusimama. Ukifanikiwa ndani ya mwaka kwa grants hizi na ukajenga ajira hizi, probably wewe tukipa miaka 5 unaweza ukajenga ajira nyingi, tutakukopesha, unastahili. Kwa to begin with, kipato anachokipata content creators, I don't think if it is enough. It is reasonable. But tukitengeneza mifumo sahihi, it can be reasonable enough kukopeshwa. Na kabla ya kukopeshwa, wapewe grants wanaostahili, ili hao wakipewa grants waweze kujenga ajira na waweze kujenga mifumo zaidi ya kutengeneza kipato zaidi, ili waweze kukopeshwa na kurudisha mikopo. Otherwise tutakopesha watu alafu hawatorudisha.